Sheikh Sudi, salamu alaikum.
Wa alaikum salam shekhe, habari za siku tatu.
Pole na safari bwana.
Asante shekhe wangu. Naam bwana.
Shekhe, na swali kidogo.
Naam bwana.
Unaionaje hali ya Uislamu duniani? Je, inapanda au inashuka?
Naam. Shekhe wangu, hali ya dini duniani ni mbaya sana, na kwa bahati mbaya sehemu kubwa ya Waislamu ulimwenguni hatuna taasisi au jumuiya maalum kwa ajili ya kufanya research katika jambo hilo. Baadhi ya nchi fulani fulani Ulaya na kwa baadhi ya maeneo wanayafanya hayo, ila sehemu kubwa ya ulimwengu hatuna tathmini, ila hali ni mbaya. Lakini kimsingi wanaosababisha ubaya huu ni makundi matatu ambayo kayaainisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mtume anasema katika hadithi iliyopokelewa na Aba Huraira, anasema afatu dini thalatha, maafa ya dini yapo kwa watu wa aina tatu.
Naam, tayib.
Watu wanayeua dini, wa kwanza faqihun fajir, wanawachuoni waovu. Wanawachuoni waovu wanaweza kuwa waovu kwa maana ya tarbia, wamesoma lakini matendo yao sio mazuri. Lakini wanaweza kuwa waovu kwa kutokusema ukweli. Wanaweza kuwa pia waovu ni kwa sababu ya maslahi yao binafsi wameyatanguliza mbele kuliko dini, na mengineyo na mengineyo. Kwa hivyo hali hii ya wanawachuoni waovu kutokufuata mkataba wa Mungu aliyoelekeza jinsi ya kuifanya kazi kumepelekea dini kushuka sana. Mkataba wa Mungu ameelekeza jinsi ya kazi yake ifanywe katika sura ya 74, Suratul Mudaththir.
Tayib.
Sikiliza Mwenyezi Mungu alivyomwambia Mtume Muhammad wakati anamtuma kazi. Kamwambia ayyuhal mudaththir. Ilikuwa siku Mtume Muhammad yuko katika matembezi yake, siku moja, siku hiyo akaona anaitwa jina lake kutoka angani. Alivyoinua akamuona Jibril amekaa katika kitu kimoja cha kifahari, yuko angani. Akapata hofu kubwa, akakimbia Bwana Mtume Muhammad nyumbani kwake, akaenda kuomba kufunikwa maguo. Wakati anafunikwa maguo, ujumbe ukao mkataba wa Mungu ukamwendea Bwana Mtume akiwa katika hali ile. Mungu akamwambia, ya ayyuhal mudaththir, ewe uliyejifunika maguo, qum faandhir, simama ufanye kazi ya kuonya viumbe. Huu ndio mkataba wa Mungu wa namna ya ufanyaji kazi ya Mungu. Simama uonye viumbe. Wa rabbaka fakabbir, na katika kazi yako hiyo Mola wako umtukuze. Yaani katika kazi yako Mungu awe mbele. Unafanya kazi hiyo kwa ajili ya Allah, usifanye kwa maslahi yoyote, ni kwa ajili ya Allah. Wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir, lakini pia muonekano, physical appearance yako iwe safi, sio thiaba nguo. Kwa hadithi ya Mtume anasema man lam yalbis thiyaban min at-tuqa taqallaba uryana wa in kana kasia. Mtu ambaye hajavaa vazi la uchamungu anakuwa yuko uchi hata kama amevaa nguo. Kwa kinachoonekana ni tarbia, matendo yako yawe mazuri, unachokisema kifanane na matendo yako. Wa thiyabaka fatahhir warujza fajur. Mungu anatoa maelekezo ya jinsi ya kufanya kazi yake. Mabaya yapuuzeni, acha mabaya yapuuze. Kuna mambo ya kipuuzi, achana nayo. Mambo ya mpira, mambo ya mamiziki, saizi unakuta watu kuna vitu vya kipuuzi vingi, yapuuze. Warujza fajur wala tamnun tastakthir. Lakini Mungu anatoa maelekezo, kazi hii ambayo wewe Muhammad unapewa usifanye kwa ajili ya maslahi yako, unataka kubenefit ulimwenguni. La, fanya kazi kwa ajili ya Allah, usitafute maslahi ya uchumi, heshima, utukufu na chochote. Wa rabbaka fakabbir, wala tamnun tastakthir walirabbika fasbir. Lakini Mwenyezi Mungu anayetoa maelekezo Mtume Muhammad aifanye kazi hii akiwa anasubiria malipo kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo ningewaomba maleaders wa Uislamu, viongozi wa Kiislamu, hebu tubadilike kutokana na hali ilivyo mbaya ya Uislamu. Watu wanatamani kuongozwa lakini wamevunjika mioyo.
Kwa ile kutizama zile hali za mahitaji yetu, imekuwa kila kiongozi anaonekana kwamba hakusimama strict katika dini, ana maslahi fulani binafsi. Na hili ndilo kundi moja la kwanza kubwa ambalo ametangulia nalo Mtume Muhammad akililaumu kwamba ndio adui mkubwa wa kwanza wa dini. Lakini lipo kundi la pili, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa imamun jair, kiongozi au viongozi wenye jeuri. Kimkuta mahala mtu kiongozi anaongoza kwa fikra zake, hataki rai, hataki ushauri, kwa sababu yeye ana cheo, basi anajiona yeye ndiye final say, hana muamalati mzuri na wengine. Hawa mara nyingi wanavunjika moyo wale waliomzunguka, wanamwachia mambo, dini inakufa. Hili ni kundi la pili, viongozi wenye jeuri. Mtume anasema ni maadui wakubwa wa dini. Na kundi la tatu, Mtume anasema mujtahidun jahil, shekhe, watu ambao wanaonekana kwamba wana jazba, yani wanaipenda dini, wana uchungu na dini, bahati mbaya hawana ujuzi wa dini yao. Sasa hawa ndio mara nyingi hata wanasababishia madhara makubwa umma, kwa sababu mara nyingi huchukua hawa maamuzi mikononi mwao pasina kupata elimu na utaratibu wa kuyaendea mambo. Hawa wakitokea na wao wakiwa wengi kwenye jamii, dini inakufa. Kwa hiyo dini ni hali yake si nzuri ulimwenguni, lakini makundi matatu haya ndio sababu kubwa ya dini kuanguka. Mwenyezi Mungu atusaidie kuwa wenye kusikia na kufanyia kazi.
Amin, amin ya rabbal alamin. Shukrani sana Sheikh.